إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. لي فيك يا أرض الحجاز حبيب، نور العيون وللقلوب طبيب، في الأرض أحمدا وفي السماء محمد المحبوب، صلى الله عليك يا علم الهدى. أما بعد، فيا عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تبارك وتعالى، فقد فاز المتقون. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Watukufu waja wa Allah, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Anatuamuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kumcha pale anaposema: enyi mlioamini, mcheni Allah uhakika wa kumcha, wala msife isipokuwa mmekuwa Waislamu kamili. Enyi mlioamini, mcheni Allah na mseme maneno yaliyokuwa ya kweli. Mwenyezi Mungu atakutengenezeni mambo yenu na atakusameheni dhambi zenu, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa huruma. Ndugu zangu katika imani, hutuba yetu ya leo tutazame nafasi ya vijana wa Kiislamu katika kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Na katika utangulizi wetu tujikumbushe juu ya lengo la kuumbwa kwetu katika ulimwengu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekiumba kila kitu kwa lengo lake, na akatufahamisha wama khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma batila, hatukuumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo bure bure, pasina kuwa na lengo maalum. Dhalika dhannu alladhina kafaru, hiyo ni dhana ya wale waliokufuru. Fawailu lilkafirina min adhabin nar, na kwa sababu ya dhana hiyo ya kikafiri, adhabu kali itawathubutukia kwa kudhani ulimwengu na vilivyomo vimeumbwa bure bure. Lengo la kuumbwa kila kitu katika huu ulimwengu ni kumrahisishia mwanadamu aweze kulifikia lengo lake la kuumbwa kwake. Na lengo la kuumbwa binadamu limeelezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu. Ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, sitaki kwao riziki wala sitaki wanilishe. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, hakika ya Mwenyezi Mungu ndiye mtoaji wa riziki, naye ndiye mwenye nguvu madhubuti. Kwa hiyo kutokana na aya hizi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba ulimwengu kwa makusudio maalum, na katika ulimwengu huu akaweka kila kitu ili mwanadamu akikute kikiwa tayari, na mwanadamu akaumbwa kwa lengo maalum la kuja kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumtumikia Allah ni Kuishi kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila hatua ya maisha yake anayoishi. Katika kila hatua ya maisha yake, kwa kila sekunde anayompitia katika maisha, kila dakika, kwa muda wote wa saa 24 anatakiwa kuwa katika utumishi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana kila anachokifanya akifanye katika mazingira ambayo kwa maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yote anayoyafanya awe Mwenyezi Mungu ameyaridhia kwa misingi ya Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, mwanadamu kama pasinge kuwepo na lengo hili la kumtumikia Mwenyezi Mungu, hakutakiwa kuumbwa. Ni katika jambo ambalo tunajifunza katika aya tuliyoisoma, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini wala watu ila wapate kuniabudu. Kwa lugha nyingine, kama sio utumishi wa Mwenyezi Mungu, basi sisi kuumbwa kwetu kulikuwa hakuna sababu. Kwa hiyo sababu ya kuumbwa kwetu ni kuja kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwanadamu amekaa katika njia ya mtihani, amewekwa katika mazingira ya kimtihani. Allah asema, huwa alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yeye Allah ndiye ameumba umauti na uhai ili akujaribuni ni nani katika nyinyi atafanya vitendo vizuri. Allah katika kutuleta kwenye dunia ametuumba kwa lengo maalum, lakini katika utashi aliyompa mwanadamu ili kuweza kushinda huu mtihani au kufeli mtihani ni pale anaposema huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min wallahu bima ta'maluna basir. Yeye Allah ndiye aliyekuumbeni, lakini kwa lengo maalum. Mlipofika duniani kwa uhuru mliopewa mkachagua. Wako walioamua kuwa ni wapinzani wa Mwenyezi Mungu na wako ambao waliamua kuwa ni waumini wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anayaona yote mnayoyafanya katika haya maisha ya dunia. Sasa katika kuendea jambo hili la utumishi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunagawanyika kwenye makundi makubwa mawili: alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah walladhina kafaru yuqatiluna fi sabili at-taghut faqatilu awliya ash-shaytan inna kaida ash-shaytani kana dha'ifa. Wale walioamini muda wote wanapambana, wanafanya juhudi zao, wanatoa nguvu zao, wanatoa vipawa vyao, wanatoa nafsi zao, wanatoa mali zao, wanatoa kila kilicho chao kuhakikisha Mwenyezi Mungu anaabudiwa kwa saa 24. Na wale ambao ni wapinzani wa Mwenyezi Mungu pia nao hawaachi kufanya juhudi zao katika vipawa, katika nguvu, katika mali, katika elimu, katika kila kitu wanafanya ili kustawisha bendera ya sheitani na utawuti katika maisha ya kila siku. Allah anasema faqatilu awliya ash-shaytan inna kaida ash-shaytani kana dhaifa, pambaneni na mizizi ya shaitani, pambaneni na, katika lugha ya kiutendaji, awliya ash-shaytan ni mbinu zote za maadui. Inna kaida shaitani kana dhaifa, mkipambana vizuri vitimbi vya shaitani huwa vinalegea, vinakuwa vidhaifu. Katika aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannam ulaika hum sharrul bariyya khalidina fiha ulaika hum sharrul bariyya, hakika wale waliokufuru katika ahlul kitab, katika Mayahudi na Manasara, Wal mushrikina, na katika washirikina, hao watakuwa katika moto wa Jahannam, wadumu humo daima. Lakini Allah anasema ulaika hum sharrul bariya, hao ndio shari wa viumbe, ndio viumbe wenye kuleta shari na ufisadi katika huu ulimwengu. Hilo ni kundi la kwanza. Innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya, hakika wale walioamini na wakajipamba na kufanya vitendo vizuri, hao ndio wale wabora wa viumbe. Ulaika hum khairul bariya, hao ndio wabora wa viumbe. Katika maisha ya mwanadamu, watu kutokea wakawa ni wabora wa viumbe, ziko juhudi binafsi na mikakati makusudi ambayo inatakiwa ifanywe ili kuwafikisha viumbe wa Mwenyezi Mungu kuwa ni wabora wa viumbe. Ili wewe utokee kuwa mbora wa viumbe sio jambo la bahati nasibu, ni lazima ujikatae katika vile vishawishi mbalimbali ambao vinamwezesha mtu kutoka kwenye ubora kwenda katika ubaya wa viumbe. Ayakatae na ajilazimishe kujipamba na tabia njema ili aweze kufikia kuwa ni bora wa viumbe. Na jamii katika ujumla wake iweke mikakati ya kumbakiza mwanadamu katika wabora wa viumbe. Vinginevyo tawaghuti ataweka mikakati yake, atawatoa watu katika nuru ya Uislamu, katika ubora wa viumbe na kuwapeleka katika wabaya wa viumbe. Nafasi ya vijana wa Kiislamu katika kulifikia hili lengo la kuwa wabora wa viumbe na kuipeleka jamii katika ubora wa viumbe ndiyo sehemu kubwa tunayokusudia tuitazame kama vijana, kama umma wa Kiislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa uimara vijana, asema yeye Allah ndiye aliyekuumbeni min dhufin, kutokana na udhaifu, thumma ja'ala min ba'di dhufin quwwa, kisha akajalia baada ya udhaifu nguvu, thumma ja'ala min ba'di quwwatin dhufan wa shayba, kisha akajalia baada ya nguvu udhaifu na uzee. Udhaifu wa mwanzo ni udhaifu wa utoto. Baada ya udhaifu ule, mtu anakuja katika level ya ujana, anakuwa na nguvu, ana uwezo wa kuchakarika. Hili linakuwa ni rasilimali ya jamii katika kufikisha Uislamu pahala pake. Wao wawe ni bora wa viumbe, lakini wasaidie katika juhudi za kufanya mikakati ya kuwafanya watu wawe bora wa viumbe, wachukue nafasi hiyo. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin dhu'fa wa shayba, kisha baada ya nguvu uzee unakuja. Yani udhaifu mwingine ukitoka kwenye ujana unaingia katika udhaifu, katika uzee, ambapo yale ambayo ukuweza kuyafanya katika ujana huwezi kuyafanya tena, huwezi kuyafanya tena. Kwa mantiki hiyo, nafasi ya ujana inatakiwa itumike vizuri katika kuhakikisha kwamba tunaliendea lengo la kuumbwa kwetu ambao ni utumishi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia sisi wenyewe kuwa ni viumbe walio bora na kuiokoa jamii ya watu wengine na viumbe walio waovu. Sharrul bariya kwa lugha ya kileo wanaita masharobalo. Kwa hiyo ukijiita sharobalo maana yake wewe ni katika wabora wa viumbe, katika wabaya wa viumbe, katika waovu wa viumbe, ndio wanaita masharobalo. Sharrul bariya. Wa khairul bariya, na viumbe walio bora ni wale ambao wamejipamba na Uislamu, hawako tayari kuathirika na mifumo ya tawaghuti katika mifumo yao ya maisha, iwe ni katika uvaaji, iwe ni katika kunyoa, iwe ni katika njia zote za maisha. Mtu haathiriki na hayo, anabaki ameshikilia Uislamu wake. Tumuombe Allah tabaraka wa taala Atujalie kwa miongoni mwa watu watakaosifika kuwa khairul bariya, na atuweke mbali na watu watakaosifika kuwa sharrul bariya. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi al-hadi ila siratin mustaqim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, katika historia ya Uislamu wametajwa makundi ya vijana kwa namna tofauti katika juhudi ambazo walizifanya kufanya mpaka sisi leo tuwe Waislamu. Ukisoma katika Suratul Kahfi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, kuanzia aya 9. Am hasibta anna ashabal kahfi warraqim kanu min ayatina ajaba. Je, unadhani, unafikiri wale vijana wa pangoni na wale wenye kuandika katika vitabu ama walioandikwa katika vitabu mbalimbali walikuwa katika ishara zetu za ajabu? Idh awal fityatu ila al-kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Waliposimama vijana wakaelekea pangoni, lakini wakasema faqalu rabbana atina min ladunka rahma, wakasema Mola wetu tunaomba rehma inayotoka kwako, wa hayyi lana min amrina rashada, na ututengenezee mambo yetu kwa kila jambo letu, utufanyie wepesi unaotoka kwako. Idh awal fita al-kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Allah sema fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada. Hawa vijana tukawatilia kutosikia katika masikio yao, tukawaondolea kusikia sauti yoyote ili wapate utulivu. Wakakaa katika pango kwa muda mrefu kabisa, miaka mingi. Idh qamu faqalu rabbuna rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'uwa min dunihi ilaha laqad qulna idhan shatata. Waliposimama wakasema mbele ya mfalme anayejinadi kuwa yeye ni Mungu, lakini vijana ambao ni watumishi wa Mwenyezi Mungu halisi waliojipamba kwa takwa na iman na vitendo vizuri, wao wakasema sisi hatutamchukua yeyote ambaye ni kiumbe kama sisi kuwa ni Mwenyezi Mungu au kuwa ni Mungu kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laqad qulna idhan shatata, huo ndio msimamo wetu, na kama tutaamua kusema hivyo basi tutakuwa tumesema uovu uliokuwa hauna mfano katika huu ulimwengu. Kusimama mbele ya mfalme na mtu akanadi imani yake kinyume na mfalme ni kuriski maisha, kwa sababu ulikuwa ukikataa hakuna kingine isipokuwa ni kuuawa. Lakini vijana waliotutangulia wanaosimuliwa katika Suratul Kahfi walisimamia imani yao, wala hawakutetereka na hawakurudi nyuma.
Mwisho wa yote wakasema labda tutafute sehemu kwa ajili ya njia ya kutafakari juu ya namna tunavyoweza kuibadili hii jamii. Wakaenda pangoni. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipothibitisha imani yao akawapa ulinzi wa mbwa. Akawapa ulinzi wa mbwa. Wakaenda wakaingia pangoni, kisha pale nje yule mbwa akabaki. Na wao walipoingia pangoni, Allah akawapa usingizi kwa muda wa miaka 309 ili waepushwe na shari za yule mfalme. Na kwa sababu wamemwegemea Mwenyezi Mungu, Allah aliwatoshea, akawakifia, akawapa ulinzi na akawapa starehe ya usingizi kwa muda wa miaka 309. Unaweza kusoma Suratul Kahfi, tumehimizwa kuisoma katika siku ya Ijumaa. Sio kuisoma kwa maana ya kuisoma tu, ni kwamba lazima usome upate maana inayopatikana katika ile sura. Lakini mfano mwingine ni mfano katika vijana wa ashabul ukhdudi, vijana wa Handaki. Ukisoma katika hadithi katika kitabu cha Riyadhus Salihin utakuta vijana wanaelezwa wale, lakini mmoja ya kijana, walichukuliwa vijana hawa, wanaambiwa waamini mfalme kama Mungu, lakini wao hawakukubali. Wao walikataa katu katu. Akikamatwa mmoja mmoja anatupwa katika handaki la moto. Akimaliza anaulizwa, naona unasemaje? Anasema yule mwenzangu ameshashinda, amekufa bila kukufuru, na mimi siko tayari kukufuru, siko tayari kurudi katika ukafiri. Wanawekwa. Alipofika wa mwisho akasema, nyinyi kama tutakufa sote mtajenga kibri, mtaona kama nyinyi ndio mnaoua, lakini sisi tunayemwamini anao uwezo wa kuzuia pia tusife. Mimi natawakali kwa Allah. Allahumma kfinihim bima shi'ta, ewe Allah naomba unitosheleze kwa njia unayoijua mimi nisife katika moto huu. Akatupwa katika ule moto. Ule moto ukaendelea kuwaka, kijana hakufa. Baadaye wakamwambia atoke, akatoka. Wakaambiwa walinzi wa mfalme wampeleke kwenye maji, na wakimfikisha katikati wamtoe kwenye mtumbwi wamtumbukize katika maji. Walipofika kule akasema, Allahumma kfinihim bima shi'ta, ewe Allah nitosheleze kwa njia unayoijua mwenyewe. Ule mtungi unapinduka, wao wakatumbukia katika maji. Kijana akarudi taratibu mpaka kwa mfalme, akasema walionipeleka wamekufa, mimi nimerudi kwa sababu aliyeniumba na aliyenituma kufanya kazi bado hajataka roho yangu itoke. Akasema mchukueni mpeleke katika mlima mrefu, kwenye kilele cha mlima, mtumbukize, mpige chini. Akiamini kwamba mimi ni Mungu, mumrudishe. Akikataa mumtupe chini kwenye mawe, iwe sababu ya kifo. Wakampeleka katika mlima. Walipofika kule akasema, Allahumma kfinihim bima shi'ta, ewe Allah nakuomba uniwezeshe kwa njia unayoijua. Katika mazingira hayo wao wakadondoka kutoka juu wakaanguka, alafu akashuka taratibu akarudi kwa mfalme akasema, walionipeleka wamekufa, mimi nimerudi. Mfalme, unateseka bure, ukitaka kuniua mimi nitakupa siri ya kufa kwangu mimi. Kusanya watu kwa mamlaka yako ulionayo, wakishafika hapa nitakwambia maneno tu, yale maneno ukiyasema mimi utanipiga nitakufa. Mfalme bila kujua kijana amekusudia nini akawaita. Walipofika pale akaambia kijana, sema. Asema ukitaka mimi nife, chukua mshale, weka upinde kwenye mshale, alafu useme bismillah, kwa jina la Allah, rabba hadha alghulam, Mola wa kijana huyu, wa rabbu samawati wal ardi, na Mola wa mbingu na ardhi, kisha unidunge na huo mshale. Yule mfalme akasema yale maneno, alafu akamdunga yule kijana. Kijana akafa. Alipomaliza kufa, watu wote waliohudhuria pale waliokuwa wanaamini kwamba huyu ni Mungu wakasema, amanna bi rabba hadha alghulam, tumemwamini Mola wa kijana huyu ndiyo Mola wa kweli.
Kijana mmoja akauacha umma, yeye amekufa, lakini ameleta mabadiliko chanya katika jamii kwa kuwafanya watu wote, akajisacrifice yeye maisha yake, lakini kwa ajili ya umma wote, kwa ajili ya jamii yote, ikamkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa akhiran, kwa sababu ya muda wetu pia tumalizie sehemu yetu ya mwisho. Tuna kijana anaitwa Ammar bin Yasir katika historia ya Uislamu. Ammar bin Yasir yeye ni kijana mdogo, ametoka katika hangaika hangaika, akakutana na dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamsikiliza Mtume, akaukubali Uislamu. Baada ya pale akachukua dhamana kwamba mimi naenda kulingania Uislamu katika familia yetu. Familia yake ilikuwa mama yake anaitwa Sumaiya na baba yake anaitwa Yasir, na wote walikuwa ni waabudu masanamu. Lakini alipofika katika nyumba alikuwa na nidhamu kubwa sana kwa wazee wake, na akafika akasema kama anakwenda kuabudu sanamu, akaenda moja kwa moja kwenye kabati akalishika lile sanamu, alafu akafanya kama bahati mbaya limemponyoka kwenye mkono, akalipiga chini, alafu akaanza anamuita mama, mama njoo uone. Mamake anakuja anakuta sanamu la kabatini limepasuka pasuka. Akasema, Ammar umefanya nini? Ammar akafanya kama anasikitika, akasema, Mungu amekufa. Mungu amekufa. Sasa mama umefanya nini? Baba akaja, akasema, umefanya nini Ammar? Akasema, ameniponyoka, Mungu ameniponyoka. Ameniponyoka mkononi, akadondoka chini, akapasuka vipande vipande. Baada ya kutanabai, baadaye akabadili akasema, abshiri ya abi, abshiri ya, abshiri ya ummi, abshiri ya abi. Asema abshiri ya ummi, furahi mama yangu. Abshiri ya abi, furahi baba yangu. Wala msihuzunike. Mimi nilikuwa huko njiani, sikutokea siku hizi mbili tatu, nilikuwa napata dawa ya Uislamu, nami nimekuja ili nikufundisheni. Mungu kashindwa kujiokoa mwenyewe, ataweza kutuokoa sisi? Akawalingania juu ya dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na uzuri wa Uislamu, akawafahamisha mambo mengi. Pale pale mama akatoa shahada na baba pia akatoa shahada, familia yote katika ujumla wake wakawa ni Waislamu. Wewe kama kijana wa Kiislamu, nafasi yako katika kuleta mabadiliko chanya katika jamii, unahisi ni kitu gani ambacho umekwisha kifanya, na una mpango wa kufanya nini katika mambo ambayo yanaleta mabadiliko chanya katika ngazi ya tabia na katika ngazi ya kuathirika na Uislamu? Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa. Wenzenu wasiokuwa Waislamu wanafanya kila linalowezekana, kama mtaweza kuwa makafiri kama wao ili mpate kuwa sawa sawa. Mkitaka kunyoa nywele mnyoe kama wao, mkitaka kutembea mtembee kama wao, mkivaa suruali mvae kama wao, milegezo kama nini, mazingira kama hayo. Haya yote yanatoka katika mifumo isiyokuwa ya Kiislamu ili kukufanya wewe usije kufikia kuleta mabadiliko haya mazuri katika jamii. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wazee wafanye juhudi kadri inavyowezekana kutoa kizazi ambacho kitakuwa khairul baria, na kwa vijana wafanye kile linalowezekana wasiathiriwe na hii mitindo ya kitwaghuti katika jamii, badala yake wawe katika khairul baria na wasiwe katika sharrul baria. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa arda anil khulafa ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا قاضي الحاجات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allahumma salli ala Muhammad nabil ummi wa ala alihi wasallam taslima. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.